Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa na kocha Mingange, tumemtembelea nyumbani kwake ili kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya michezo na ujue maisha yake mengine nje na michezo. Mimi naitwa Olipa Asa. Habari kocha?
Mzuri, habari za huko kwenu?
Salama, habari za siku nyingi.
Safi, karibu sana huko kwetu Chanika.
Asante sana kocha. Tumeamua kukutembelea leo ili tuzungumze mambo mengi kuhusiana na mambo ya soka na mengine ambayo sisi pengine hatukuwahi kujua. Kwanza kwenye uandishi wetu tunaandika kocha meja mstaafu. Labda tuanzie hapo, hiyo meja tueleweshe wengine ambao hatukufahamu hiyo meja inakaa vipi hapo.
Mimi bwana ni meja mstaafu, nimestaafu 2013 baada ya kutumikia jeshi miaka 40. Nilikuwa nimeingia jeshi 1973. Baada ya miaka 40 umri wa kustaafu wa serikali umefika, kwa hiyo nikastaafu. Lakini wakati nikiwa jeshini bado nilikuwa najihusisha na mpira nikiwa kama mchezaji miaka hiyo ya 73, 74 mpaka 78. Nilipoumia nikaacha, nikaanza kuingia kwenye ukocha. Lakini ukocha rasmi nilianza baada ya kufanya kozi ya ukocha mwaka 1987 pale Morogoro. Na watu ambao nilikuwa nao ni Charles Boniface, ndo darasa letu, na tumebaki wawili tu. Wengine wote sasa hivi sidhani kama wako kwenye system ya mpira. Kayuni alitutangulia, yeye alianza kufanya kozi 85. Basi nikawa nafundisha timu za jeshi na nikawa nafundisha na timu za mitaani, lakini za madaraja ya chini. Kama unavyojua taratibu za taasisi ya jeshi, uruhusiwi kujishirikisha kwenye timu za mitaani. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo kwenye timu ndogo ndogo kama Tipa, Kago, Benki Kuu, Bomu, Pentagoni, hizi timu za mitaani ambazo nimefundisha, Muhimbili, Furaha, akina Mustafa Oza wale. Nikafundisha timu kama OPEC, kina Salvatore Edward, kina Thomas Mashala, kina Joseph Mapunda na wengine wengi tu, akina Hamza Kidiru. Pale nilikaa miaka karibu 5, na ndiko nilikoanzia hasa kutengeneza timu ya vijana ambao wengi wao walikuja kucheza Premier League kama akina Simon Bute, Saidi Juma Chikota, akina Hashim Ngota ambaye nimepata habari amefariki kwa Afrika Kusini. Kuna mwingine anaitwa Mawazo. Walikuwa wachezaji wazuri. Kijana anaitwa Ali Twa, Twa Ali walikuwa wanamuita Twa Ali Kivumbi, lakini amefariki naye, Mungu amweke mahali pema. Kwa hiyo kutoka hapo nikaenda Muhimbili, kutoka Muhimbili nikaenda Tipa, kutoka Tipa nikaenda Benki Kuu, kutoka Benki Kuu nikaenda Kago, kutoka Kago nikaenda Zanzibar, Kipanga, nikafundisha Kipanga mpaka wakachukua ubingwa wa Zanzibar bila kupoteza mechi. Nikafundisha Hard Rock ya Pemba, hizo timu za jeshi, nikafundisha 977 Arusha. Kwa hiyo timu nyingi nimefundisha kwa kweli. Nikisema niziorodheshe hapa ni nyingi, ni nyingi, na vijana wengi nimewafundisha. Mwaka 93 Mwalimu Bendera marehemu, Mungu amweke mahali pema, alipendekeza kwamba naweza kuwa instructor. Katika ma instructor wa mwanzo ukimchukulia Sunday Kayuni, akina Idi Mshangama, akina Salma Dadi, na mimi nikajumulishwa, nikaanza kuwa na mimi ni mmoja wa instructor. Kwa hiyo nikaanza kuendesha hizo kozi mpaka sasa ni naendesha hizo kozi kutegemea na mipango ya TD. Kama unavyojua mimi ni mjumbe wa kamati ya ufundi ya TFF na ni instructor. Kwa hiyo TD anapotupangia kazi tunaendelea kufanya hizo kozi katika kuendeleza makocha. Nimefundisha wengi kama kina Selemani Matola, Oscar mwenyewe, katibu wetu mkuu Wilfred Kidao, kina Steven Nemes, kina Mkandawire, kina Steven Nyenge, kina marehemu Ali Tigana, kina Shadrack Nsajigwa, Shafi Dauda, Maestro, wote hao tumewafundisha kwenye ukocha. Kwa hiyo bado tunaendelea, na kama ulivyoona juzi nilipewa timu ya majeshi ile ya Mashujaa nikafanya kazi, lakini mwisho tukuelewana kwenye maslahi. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo.
Ndivyo kuachana nao.
Na kwa hiyo niko nyumbani hapa naendelea na maisha yangu haya.
Na elimu yako ya ukocha?
Mimi nina leseni A ya CAF, ndo katika kundi la kwanza kabisa mwaka 2014.
Sisi ndo tulianzisha baada ya CAF kutoa maelekezo kwamba kunatakiwa kuwa na leseni, ndo tulikuwa intake ya kwanza kufanya leseni B kwa sababu ya elimu ambayo tulikuwa nayo wakati ule, ikaonekana tuanze na leseni B. Tukafanya leseni B baada ya miaka miwili ilikuwa 2011. Baada ya miaka miwili 2014 tukafanya leseni A, ndo intake ya kwanza watu 22. Na kina Jamhuri Kihwelo, kina Minziro hao, kina Adolfu na wengi, na mwenyewe Charles Boniface, kaka yetu Ledi Gatenga, tukafanya hiyo kozi ya kwanza leseni A. Lakini kama nilivyokuambia, instructor nilianza nikiwa toka 93. Kwa hiyo mpaka sasa ni mmoja wa senior instructors, TFF senior instructors. Tunaendesha kozi za walimu kwenye level ya diploma D.
Okay. Na turudi sasa kwenye timu ambazo umezifundisha ligi kuu hapa. Tulikuona ukiwa na Azam, Ndanda,
977, Prison, Mbeya City.
Prison, Mbeya City. Yeah. Experience yako kwenye ukocha wa timu za ligi kuu ipoje?
Kama unavyosema nina experience kubwa kwa sababu mwanzoni mfumo wa ligi zamani na sasa hivi tofauti kidogo. Na wakati ule tunafundisha sisi mpira wenyewe ulikuwa hauna pesa. Kwa hiyo viongozi ndio walikuwa wanajitahidi kutafuta pesa kukidhi mahitaji kwenye timu, vifaa, chakula, usafiri na posho kidogo. Lakini sasa hivi mpira mzuri kwa sababu Azam ameweka mzigo mkubwa, NBC, na juzi tena tumeona CRDB, kuna hizi kampuni zingine ambazo zinajaribu kuzisupport klabu as in individuals, ukiachia hizi ambazo TFF anaingia nao mikataba. Kwa hiyo sasa hivi mpira uko katika hali nzuri. Kwa hiyo experience yangu ni kwamba sasa hivi mpira tunakoelekea ni kuzuri zaidi, ni kuzuri zaidi, kwa sababu mpira ni pesa na mchezaji hawezi kucheza vizuri, anatakiwa akili yake iwe imetulia, na akili kutulia maana yake matatizo asiwepo. Financially lazima awe ana uwezo wa kuweza kujikimu yeye mwenyewe na familia yake. Kwa hiyo atacheza mpira vizuri. Kwa hiyo hali ilivyo sasa hivi mimi naona tunakwenda vizuri.
Na unawaonaje wachezaji wazawa? Wengi wao wanawachukulia kama mfano, sasa hivi kuna ongezeko la wachezaji wa kigeni ambao wanakuja nchini kwetu hapa. Lakini unakuta labda kwa timu ambazo zinasajili ya wageni wanapata sana nafasi kuliko wazao. Kipi kinakuwepo ambacho labda kama kocha mnakiona wazao wanakuwa wanakwama wapi?
Swali zuri. Unajua nowadays football is a profession, is a business. Na nafikiri TFF walifanya uamuzi mzuri kuongeza idadi ya wachezaji wa nje kwenye timu zetu. Kwanza ni changamoto kwa wachezaji wetu, lakini pili, ili tufike mbali lazima tupate wachezaji kidogo wana upeo mkubwa kutoka kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea. Kama unavyoona sasa hivi tuna wachezaji hapa kutoka Ghana, kutoka Kameruni, kutoka Nigeria, tunao hapa kutoka Togo, tunao hapa kutoka Uganda. Nchi hizo tunazozitaja ziko juu kuliko sisi, kutoka Zimbabwe. Kwa hiyo wanaongeza changamoto kwenye timu. Lakini lingine ambalo naliona, mpira ni biashara. Tena kama ingekuwa mimi nina uwezo, tusingekuwa na limitation kwenye professionals kutoka nje. Hatuwezi kuchukua kikombe cha Afrika kama hatutakuwa na wachezaji bora, kwa sababu mashindano haya ni magumu mno. Sasa tatizo linakuwa wapi kwa wazawa? Tatizo linakuwa kwanza msingi. Kwenye miaka 80 kurudi nyuma huko, wachezaji wetu walikuwa na misingi mizuri sana. Hata wakati sisi tunacheza tulikuwa tunajifunza vitu vizuri kutoka kwa wachezaji ambao wametutangulia. Sasa hivi wachezaji wetu hawana misingi, na wale ambao wanapata misingi wanakuwa wachezaji bora. Nikupe mfano, hiyo natoa mfano kwangu mimi, nafikiri hata walimu wengine wamefanya kazi hizo, sio ni mimi tu. Mimi nimefanya hiyo kazi, nimetengeneza wachezaji nikiwa OPEC. Kuna mchezaji anaitwa Hamza Kidiru, Salvatore Edward, Simon Bute, Said Juma Chikota alicheza reli yao. Wengine kama hao ninaokuambia, kuna mmoja sasa hivi yuko Brazil na ni coach sasa hivi anaitwa Musa. Niliwapa msingi mzuri na nikatoka hapo nikaja Azam kama ulivyoona mshuhudia. Kuna Novatus pale yuko Ulaya sasa hivi, kuna Abdulrazaki Mohamed yuko Super Sport South Africa. Lusajo mnamuona anavyocheza hapo. Kuna Teps mnamuona, Wilbo Maseke mnamuona.
Kuna Jackson Unditi mnamuona. Hao wote nimewalea, Omari Banda, hao wote nimewalea pale. Msingi ndio inakosekana. Wachezaji wetu wanakosa msingi. Wakipata msingi mzuri wanaweza kushindana na wachezaji wa nje. Na mfano halisi unauona, Mudathiri ni Mtanzania, anacheza kwenye timu ya Yanga na kuna wachezaji 12 pale. Shua Boy anacheza, ama sivyo? Kibwana anacheza. Kwa hiyo kinachotakiwa wale wachezaji kupata msingi. Dickson Job anacheza, Baka anacheza. Si wako pale wachezaji wa nje. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba kwenye hizi klabu ndogo, mimi naziita klabu ndogo kama hizi labda tuite prison, naita klabu ndogo ukilinganisha na Simba na Yanga na Azam ambazo zina misuli mikubwa ya kifedha. Walimu wanatakiwa wafanye kazi kubwa kupromote wachezaji wao ili wapate nafasi ya kwenda kucheza kwenye zile timu kubwa, ili waweze kucheza kwenye national team. Ni lazima kazi ifanyike. Mchezaji anatengenezwa kwenye klabu, anatengenezwa kwenye national team. Na kuna makosa mengi tunayaona wachezaji wetu wa Tanzania kwenye upokeaji wa mipira, kwenye upigaji wa cross, kwenye upigaji wa kichwa. Hata ukiangalia kwenye statistic, mimi nafikiri TD anafahamu, anapata hizo ripoti, magoli mangapi tunafunga kichwa, magoli mangapi tunafunga cross, magoli mangapi tunafunga kwa kuunganisha moja kwa moja. Natoa mfano tu, kwa mfano juzi unaona bwana mdogo Mzize alikosa nafasi ya wazi ambayo saizi tungekuwa tunazungumza mengine kwa Yanga. Mimi nafikiria utulivu huyo kijana ungewafanya Yanga saizi wanacheza nusu finali ama safari.
Nusu fainali yako
Sasa ule uzoefu wake kwenye mashindano alitakiwa upate huko miaka miwili mitatu nyuma, kwa sababu ile timu anaichezea ni kubwa, inacheza mashindano makubwa. Lakini hatuwezi kumlaumu kwa sababu ndo anaingia kwenye changamoto za mpira na ndo anapata walimu. Kwa sababu mwalimu wake wa kwanza mwenye uwezo mkubwa nafikiri ni Nabi, akija na huyu Gamondi. Kwa hiyo je, angepata elimu hiyo akiwa na miaka mitatu minne nyuma huko, sasa tungekuwa tunamtegemea sana kwa kucheza mpira. Kwa hiyo walimu kwenye ile madaraja ya chini na hizo timu zinazocheza Premier League wanatakiwa wafanye kazi kubwa katika kurekebisha wachezaji jinsi ya uchezaji mpira unavyotakiwa.
Unavyotakiwa.
Yani upokeaji wa mpira. Haiwezekani pasi natoka kushoto nataka kupigia mguu wa kulia. Hiyo si tunaita wrong application of technique. Yani mguu uliokuwa karibu na mpira ndio unaotumika.
Kutumika.
Kwa sababu mguu wa kusimamia unakupa balance ili upige vizuri. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya makosa tunayaona. Upigaji wa kichwa. Wapi unapigia kichwa? Unapiga wapi? Kichwa inaweza kuwa ni goli, kichwa inaweza kuwa ni pasi, kichwa inaweza kuwa ni kuokoa mpira. Sasa hizo ni kazi zinatakiwa zifanyike kwenye mavilabu vyetu vya daraja la kwanza na timu za Premier League ambazo nikiacha hizo za Simba na Yanga na Azam ambazo zina makocha wakubwa kutoka nje. Unajua mtu anajifunza kwenye kitu kizuri. Na unaweza kujifunza kwenye kitu kibaya. Inategemea wewe unapata malezi gani. Kama unapata malezi mabaya basi utakuwa mchezaji mbaya. Ukipata malezi mazuri unakuwa mchezaji mzuri. Mfano kama ninavyokuambia hapo Lusajo anavyocheza unamuona. Na unaweza kuniambia mimi lini umemsikia amepata red card? Hajapata red card, ama sio? Kwa hiyo hiyo ndio nidhamu ya mpira anavyotaka. Na anacheza vizuri, hata ukimuona ukimchezesha katikati anacheza vizuri, ingawa maumbile yanamsumbua. Angekuwa na maumbile makubwa kidogo, angekuwa na nafasi kubwa ya kwenda mbali. Lakini maumbile ni madogo, kwa hiyo inamsumbua. Lakini hilo si jambo zito sana, kwa sababu anapata nafasi ya kucheza. Na anapata nafasi ya kuongea naye kila wakati, kwamba azidi kuongeza uwezo ili aweze kuaminika kwenye klabu yake na timu ya taifa. Kwa hiyo tatizo kubwa liko kwenye utengenezaji wa wachezaji ili waweze kucompete na watu wa nje.
Watu wa nje.
Hatutakiwi wale kuwaona wafai wasije. Wale ndo wanatuletea sisi changamoto. Yanga na Simba na Azam wanafanya vizuri kwa sababu ya wachezaji wa nje. Kwanza hilo nilosema, elimu wanaipata huko wanakotoka, wenzetu wana misingi mizuri kwenye academy zao. Wana vifaa, wana walimu wazuri, wana malezi mazuri, wanajua mpira unatakiwa ulelewe vipi. Lakini la pili, commitment. Wachezaji wa Tanzania bado wana tatizo la commitment, yani kupambania nafasi. Tunaridhika na hii si kwenye mpira tu. Hii sio kwenye mpira tu, hata kwenye mambo mengi tunaifanya. Ukiangalia mtu anaendesha bajaji lakini hafanyi kazi yake kwenye ufanisi kwenye ile bajaji. Anaendesha pikipiki hafanyi kazi yake kwenye ufanisi. Haya ukiangalia katika hali ya kawaida tu, tusizungumzie kwenye mpira. Sasa mpira ni mchezo ambao unahitaji sana utulivu wa akili na mwili. Na mtu asikilize kile anachoambiwa akitekeleze. Haiwezekani mchezaji huwezi kucheza dakika 90, dakika 120 unachoka, unachokaje? Sasa hapa kuna tatizo hapa.
Kama sio kwenye technical bench, kuna tatizo katika mchezaji mwenyewe. Kwa sababu mpira wa kisasa unachezwa kwenye high intensity. Watu wanashangaa, wanaona Yanga anawafunga watu goli 5 kipindi cha pili. Wale wanafanya mazoezi kwenye high intensity. Mimi sijawahi kwenda kwenye training zao, lakini when I see kwenye gym wanazofanya na timu inavyocheza, sio kwamba wanapishana. Nzengeli anaweza kuwa sawa sawa na Idi Kipagwile, lakini mwenzie ana intensity ya juu zaidi. Alafu ana ile commitment, anajijua kwa nini niko hapa. Kwa nini niko hapa? Nachezea timu kubwa, natakiwa nifanye nini? Kipagwile ni mchezaji ana skills, lakini hayuko kwenye ile level ya watu wengine wanaocheza kwenye timu kubwa. Kwa nini? Hili ni jambo ambalo wachezaji wetu wanatakiwa wajiulize. Wanatakiwa wajiulize. Kipagwile ni mmoja na mchezaji ninayemkubali. Idi Nado mchezaji namkubali. Wale wote ni wachezaji wana skills. Sasa wanatakiwa waongeze juhudi. Sasa juhudi sio kwenye kupiga pasi tu, kuna vitu vingi kwenye mpira vinatakiwa mtu avijue.
Navijua.
Nidhamu yake ya kukaa kwenye kambi, nidhamu yake nje ya kambi, nidhamu yake kwenye mazoezi, nidhamu yake ya kumaintain kiwango chake. Kwa nini hao watu wa nje wana maintain viwango vyao? Kwa nini sisi hatuwezi kumaintain?
Tena.
Ukishakuwa unacheza kwenye Premier League, hakuna sababu kocha akusimamie wewe kuja mazoezini kumaintain kiwango chako. Kwa nini wachezaji wa nje wanajituma? Wanafanya mazoezi wakati hawana muda wa kufanya na kocha, wanafanya wenyewe. Mpira wa sasa unahitaji ukimbie kwa dakika 90, dakika 120 kwenye high intensity. Na hicho ndio kinasumbua timu nyingi wanazofungwa na Yanga na Simba na Azam, wanafungwa kwenye high intensity. Acheze skills. Skills karibu wanakaribiana. Alafu lingine ujuzi wa mwalimu. Ujuzi wa mwalimu, juzi tumeona Benchika amecheza na Al Ahly. Ndio timu imefungwa, lakini unaona inacheza kama timu kubwa. Yanga wamecheza na Mamelodi, ndio wametolewa kwenye mashindano, lakini wanaonekana wanacheza kama timu kubwa. Na hiyo yote ni kwamba wachezaji walioko pale wanajua wanafanya nini. Lakini wachezaji wanaocheza kwenye timu zetu, sijui Mashujaa, sijui Tabora United, sijui wapi, yani hawaoni kwamba wanatakiwa wawajibike, waipiganie klabu yao. Na hili ndio tatizo kubwa la wachezaji wa Tanzania. Nasema kweli kwamba wachezaji wa Tanzania wanatakiwa wapambane. Wana uwezo mkubwa wa kuweza kuipeleka nchi mbali.
Na kitabia, umezungumzia hapo tabia. Wewe umekutana prison, Mashujaa wapi, tabia zao zipoje na pengine labda zimewahi kukuvuruga?
Sahihi. Tabia nimesema hapa jambo kwamba kwa sababu msingi wa wachezaji wengi wanaocheza sasa hivi kwenye level ya daraja la kwanza mpaka Premier sio mzuri. Kwa sababu tabia inajengwa. Inajengwa na wazazi, inajengwa na mwalimu. Wazazi wengi unaona kabisa hawawezi kujua kwamba huyu mchezaji anaweza kuwa na kipaji akaleta faida kwake yeye na familia na nchi. Kwa hiyo mchezaji hasimamiwi. Wachezaji wanatumia vileo, sitaki kuvitaja, lakini wote mnajua, nikisema vileo mnajua. Mchezaji anaingia kwenye uwanja wa mechi akiwa tayari akili yake ishaharibika. Wewe hiyo umakini unaupata wapi? Unakuta kuna mchezaji anaweza kumjibu mwalimu. Nikupe mfano. Wakati nafundisha Mashujaa juzi tu, tukawa nacheza mechi ya kirafiki, mchezaji mmoja nikawa namuelekeza anavyotakiwa kucheza. Sitaki kumtaja sababu yuko sasa hivi bado anacheza. Na mmoja sasa hivi katika wale wachezaji waliopandisha timu ni mmoja naye anacheza sana. Akawa anafanya sivyo, nikawa namwambia sikiliza, nataka ufanye hivi. Ananiambia kwa nini unaniambia mimi wachezaji wengine huambii? Hebu fikiria, huyu anajitambua huyu kweli? Sijui unaelewa ninachozungumza, kwamba kama mwalimu anakusahihisha jambo, anataka ufanye hivi, maana yake anataka ufanikiwe. Lakini baadaye yule mchezaji alikuja aka apologize. Nikamweka chini nikamwambia mimi nataka ufanikiwe. Sasa pale nilipendekeza wachezaji 18 wabaki. Sasa hivi wamebaki watatu tu na yeye yumo. Sasa fikiria kama asingenisikiliza. Kwa hiyo nidhamu ni moja ya tatizo kubwa la wachezaji wetu. Mchezaji akishajua kupiga cross anajua akishajua mpira. Kumbe mpira una mambo mengi.
Mengi sana.
Una mambo mengi.
Na imewahi kutokea mchezaji kaja amelewa na alikuwa kwenye programu zako?
Ishatokea. Ishatokea.
Ulikuwa timu gani na ukafanyaje?
Nilikuwa timu moja ya Transit. Hii Transit ishacheza mpaka Premier ikashuka 2006. Wakati Afande Salo Chacha alikuwa referee, baadaye akaja kuwa mkurugenzi wa michezo. Akanipa jukumu ni revive, yani nirudishe ile timu. Tukaanza kucheza daraja la 4 mpaka tukaenda daraja la kwanza Kigoma, tukapanda 2010. Sasa wakati tunacheza Huyo mchezaji mzuri sana, alikuwa anacheza center half mzuri sana. Kijana wa Tabora huko. Watani zangu wa Nyamwezi hao. Yaani yule kila wakati analewa tu. Ajali sasa tuna mechi au hatuna mechi. Hebu fikiria mchezaji wa namna hiyo unakuwaje? Akifika kiwanjani anacheza vizuri, lakini unachezaje vizuri? Je, usingelewa, usingecheza vizuri zaidi? Eh? Unamfanyia counseling, anakuelewa mpaka nikataka kumfunga. Nikataka kumfunga, unajua jeshi, timu ya jeshi. Kumfungulia mashtaka kidogo ndo akaanza kuogopa. Kwa hiyo huo ni mfano tunakupa kwamba nishakutana na hali hiyo. Nishakutana na hali mchezaji, sitaki kumtaja. Tunacheza mechi na Yanga uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa. Ilikuwa 2017 nafikiri. 17. No, 2015. Mchezaji center half ameshatolewa kwa red card, tumebaki 9. Timu kama Yanga unacheza nayo uwanja wa Taifa. Uwanja wa nani, wa Benjamin Mkapa. Mchezaji ameumia, kaamua kutoka tu. Ameamua kutoka. Fullback anatoka tu akavua viatu vyake akaona. Unaweza kusema mchezaji ana discipline kweli?
Yaani kaamua kutoka bila kutolewa na mwamuzi ama ilikuwaje?
Si alikuwa ameanguka, amegongwa, ameumia. Mimi ili kumtoa, daktari atakuja kuniletea ripoti kwamba mwalimu, yule mchezaji hawezi kuendelea.
Atoke
Yeye kavua viatu, anatembea, anazunguka uwanja, anakuja kukaa kwenye benchi. Hebu fikiria katika mazingira kama hayo. Kwanza nimeshakuwa na red card ya mchezaji mmoja. Halafu yeye anaamua kutoka tu. Is he discipline player? Sasa hayo ni mambo ambayo tunakutana nayo walimu.
Hapo ukiwa timu gani?
Nikiwa Ndanda Premier League tunacheza na Yanga.
Na Yanga.
Hiyo mechi ilikuwa bila bila hiyo. Tulitoka bila bila. Bado dakika 20 unawaacha wenzio wachezaji 8 kwenye mechi ngumu kama hiyo. Na wakati huo nishamaliza substitute. Kuna wachezaji unaweza kukuta kwamba anacheza hata kama hali yake ni ngumu. Nishakutana nao wachezaji hao. Katika maisha yangu nishakutana nao wachezaji wawili. Mmoja sasa hivi ni manager yuko uwanja wa wale wa Mabatini. Anaitwa Jafari. Yuko jeshini. Wakati nafundisha 977 yule mchezaji ni wawili tu katika maisha yangu ya kufundisha mpira. Anasema mwalimu, mimi nitacheza kesho. Lakini mbona mguu umevimba enka hii? Anasema mwalimu, mimi nitacheza. Tunacheza na Yanga uwanja wa Arusha. Unamjua Said Maulidi anavyokimbia? Yule mtoto anasema mwalimu nipange. Anafunga ule mguu kama mzigo wa kuni. Na anacheza dakika 90. Huyo Said Maulidi shughuli anayepewa sio ya kitoto. Huyo Garincha, sio kwamba nakutania Garincha, Steven Garincha, si mnamjua, anakimbia na anapiga cross. Basi pale alikuwa anakutana na hiyo shughuli. Kijana mfupi tu, lakini hao ndio vijana wanaweza kucheza mpira hao. Kwa sababu kwanza anapigania nembo bila kujali nafsi yake. Lakini ni wachache. Sasa tunahitaji kuwa na wachezaji wa namna hiyo. Nafikiri juzi uliona mfano Pacome alivyoamua kucheza mechi wakati anaumwa, lakini anamwambia daktari, mimi nataka nicheze. Huyu anapigania nembo. Wachezaji tunahitaji wawe hivyo. Mwenye kurecommend mchezaji anaumwa ni daktari, lakini mchezaji kama ana nia nzuri ya kusaidia.